Learn from your mistake.
Jifunza kutoka kwenye makosa yako.
Learn through your mistake.
Jifunza kutokana na makosa yako.
Stand and move forward.
Geuka na songa mbele.
Those who know that God, He called you,
Wanaojua kwamba Mungu amekuita
they cannot run away from you because of your wrong.
hawatakukimbia kwa sababu ya makosa yako.
They cannot do that.
Hawawezi kufanya hivyo.
They can't do that.
Hawawezi kufanya hivyo.
Never.
Kamwe.
When you're wrong, stand up.
Unapokosea, simama, songa mbele.
Move forward. Even if your sons, your daughter, they knew what you are wrong.
Hata kama wanao na binti zako watajua makosa yako.
You need to stand.
Unapaswa kusimama
Because those who they are for you, they are for you.
kwa sababu waliopo kwa ajili yako hao wako tu kwa ajili yako tu.
Those who they are not for you, they are not for you.
Lakini wale ambao si kwa ajili yako hawapo kwa ajili yako.
They are waiting you are wrong.
Wanasubiri makosa yako.
Our weakness
Madhaifu yetu ndiyo nguvu zetu.
is our strength. What the meaning of it is helping us to stand strong.
Nini maana yake? Yanatusaidia kuendelea kusimama imara.
You know, when you're wrong, you become better.
Unajua, unapokosea unakuwa bora zaidi.
When you're wrong, you become better.
Unapokosea unakuwa bora zaidi.
The same Peter who denied Jesus Christ,
Petro aliyemkana Yesu Kristo, mwisho wa siku akawa mwamba wa kanisa.
at the end of the day, he became the rock of the church. So we are learning through mistake.
Kwa hiyo tunajifunza kutokana na makosa.
Even your spiritual sons, they run away from you because of your wrong.
Hata watoto wako wa kiroho wanaokukimbia kwa sababu ya makosa yako,
My dear, they were not for you.
mpendwa, hao hawakuwepo kwa ajili yako,
Because true sons, they will be for you no matter challenge.
kwa sababu wana halisi watakuwa pamoja na wewe, haijalishi changamoto,
They will be for you. No matter challenge.
watasimama na wewe, haijalishi changamoto, watasimama kwa ajili yako, watakuombea.
They will stand for you. They will pray for you. Those who they are with you,
Walio pamoja nawe,
no matter you're in which kind of bondage,
haijalishi utakuwa kwenye kifungo cha aina gani,
no matter you're in which kind of jail,
haijalishi uko kwenye gereza la aina gani, baada yao kujua,
after them to know, they will pray for you.
watakuombea, watakuombea, watamlilia Mungu na kusema, Mungu mhuishe mtumishi wako, mhuishe baba yetu, mhuishe baba yetu.
They will pray for you. They will cry to God. Say, God, restore your servant. God, restore our father. God, restore our father. God, strengthen our father.
Mungu mtie nguvu baba yetu, uwe mwenye rehema juu ya baba yetu.
Be merciful upon our father. You give us our father.
Umetupa baba yetu, wewe ni baba wa rehema, wewe ni baba wa rehema, wewe ni baba wa rehema, ndio uliyetupatia mtumishi wako.
Oh, you are the merciful father. You are the merciful father. You are the merciful father. You are the one you give us your servant. And God is a God who hears our prayer.
Na Mungu ni Mungu anayesikia maombi yetu.
Men of God, most of men of God, they strengthen the member of the church.
Watumishi wa Mungu wengi huwatia nguvu washirika ndani ya kanisa,
They strengthen them, they teach them.
huwatia nguvu na kuwafundisha, huwafundisha kwa moyo wa dhati, wanawafungua.
They teach them purely and dearly. They delivered them. There are some members in the church.
Kuna baadhi ya washirika ndani ya kanisa kupitia hao watumishi wa Mungu wanaishi maisha matakatifu, wengine wamebarikiwa, wengine wanasoma neno la Mungu, wengine hawakujua hata kuomba, lakini kupitia watumishi wa Mungu, kupitia mafundisho yao wanajua kuomba.
Through those men of God, they live holy life. Others, they are blessed. Others, they read the word of God. Others do not know even to pray. But through those men of God, through their teaching, they know how to pray. But when a man of God,
Lakini mtumishi wa Mungu
he fall in the trap, they become righteous more than his servant.
anapoangukia katika mtego, wanaanza kuwa wenye haki zaidi kuliko huyo mtumishi.
Man of God, we should not judge one another.
Watumishi wa Mungu, tusihukumiane sisi kwa sisi, lazima tuombeane sisi kwa sisi.
We must pray for one another. Men of God, we should not judge one another.
Watumishi wa Mungu, tusihukumiane sisi kwa sisi.
The Bible is not permitting us to judge one another.
Biblia haituruhusu kuhukumiana sisi kwa sisi.
We must love one another, pray for one another.
Lazima tupendane sisi kwa sisi, tuombeana sisi kwa sisi.
The Bible is permitting us.
Biblia inaturuhusu hivi.
Because judgment is for God. Men of God, stand again.
Watumishi wa Mungu, simameni tena,
Don't look those who run away from you.
msiwaangalie wale waliowakimbia.
They call you.
Wao ndio waliowaita.
They give you that work.
Je, wao ndio wamekupa hiyo kazi?
If they leave, leave, let them leave.
Kama wanaondoka, acha waondoke.
Remain with those few people.
Baki na watu hao wachache.
God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
God, He loves you so much.
Mungu anakupenda sana,
But He hates any kind of the sin that you commit.
lakini anaichukia kila dhambi unayoifanya.
He hates any kind of thing that I commit.
Anaichukia dhambi yoyote ninayoifanya.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.